Wazuri wapo. Tazama jana jamani. Hata wengine wako tumboni mama zao hawajazaliwa bado. Wazuri wapo tu. Nilisema hata mamako alikuwa nani? Alikuwa mzuri kwa babako, ndio maana alimuoa. Ameni. Kwa si neno la ajabu tu mtu akwambia, ah, wewe msichana umeumbika. Mwambie yani kweli kazi ya seremala kachonga kweli mwanaume. Ameni, ameni, ameni kanisa. Ameni, ameni, ameni kanisa. Alafu namalizia na kusema yani hivi ndio hivyo hivyo. Na mamangu naye kachongwa hivyo hivyo. Kwa sijatokea tu kama ajali, yani ni urithi. Sisi kwetu ni wazuri wote hivyo hivyo. Alafu naondoka zako. Na kilichonisaidia mimi nilikuwa naangalia wanaume kwenye macho, naangalia mwanaume kwenye macho, alafu anakosa ujasiri wa kuongea pumba. Akitaka ongea ya maana ataongea. Na hakuna mwanaume jasiri aongee pumba wakati unamtazama kwenye macho namna hii. Si waone wanasema ni wanaume waoga na wao. Kiangalia kwenye mboni ya macho hawezi kuwa na ujasiri wa kuongea pumba. Haleluya. Sasa wanawakuta wasichana wengi anaanza kuchimba, anachimba chini. Chimba chini pana matatizo gani? Watu wa maelezo. Ameni, ameni, ameni. Mwingine anaanza kung'ata kucha. Unang'ata kucha zina shida gani? Toa maelezo. Haleluya. Tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii. Tuko pamoja kanisa. Ndio maana jana nikasema hata mifano ya yule binti, wale mabinti wa Kisii wale walikuwa naeleza kitu ambacho ni muhimu sana kwa wasichana wanaosoma vyuo. Sana. Wakisi niliwapenda mpaka kesho. Akienda kuuza vyungu, anaenda kuuza vyungu tu. Hata mwanaume angemtokea anamwambia ulizia kwetu, nikutajie kwetu kunaitwa Ikombe. Kule Ikombe kule unapanda boti unanikuta. Hapa sijajia wewe, nimekuja kuuza vyungu. Kwa kama na mimi nifuate Ikombe. Sijaja kwamba nikutane na wewe. Una shida umezamiria, panda mtumbwi, fuata Ikombe kule kwetu. Kwa vijana walikuwa anawaacha kwa sababu haendelei kumsikiliza yeye, anaendelea kusikiliza wateja. Ataongea mwisho anachoka, anaamua kuondoka, anasema una sura mbaya, anasema yeye ni mbaya tu, endelea na safari yako. Sio mtu kirahisi rahisi anasema nimekuzimia, ndio unachanganyikiwa. Tena asante amekwambia nazimia. Maana angekuzimikia kifuani ungepata mada kesi. Afadhali amesema nazimia, zimia mapema. Wewe mwambie endelea na kuzimia kwako mbele ya safari. Umeniambia mwenyewe una kifafa. Wewe uko vizuri, madam umeniambia una kifafa, kazimiage mbele ya safari. Usije ukaniletea kifafa mimi.